Nimtaja Mheshimiwa Hadija Taya. Mheshimiwa Hadija Taya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kupata fursa hii leo kuchangia taarifa ya kamati yetu ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai mpaka sasa, na jana nimeongeza mwaka mwingine ambao huu mwaka umenifanya nitafakari mambo mengi sana. Leo hii nataka nizungumze na bunge hili tukufu, lakini na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu fika Tanzania yetu inachukua hatua mbalimbali za kusaidia watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu fika serikali imeleta mwongozo mzuri juu ya kuimarisha kusaidia hali ya watoto ya watu wenye ulemavu. Lakini naomba niliambie bunge hili tukufu, hali ya watu wenye ulemavu ni ngumu zaidi ambavyo tunavyofikiri. Katika likizo ya mwezi wa 11 wa 12 nimepata kufanya ziara kwenda katika vituo mbalimbali vya watu wenye ulemavu. Mambo niliyoyaona kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni magumu sana hata kuyaelezea. Mfano tu mzuri nichukue hapa Kongwa, nilienda katika kituo cha Mlali. Nimekuta kuna watoto wenye ulemavu wa viungo wako pale wanalelewa na kanisa Catholic la pale Mlali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali niliyoikuta pale inatia huruma sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wamepelekwa pale kwa ajili ya kupata huduma ya afya ya kunyooshwa viungo mbalimbali, lakini pia kupata huduma ile ambayo kuna madaktari wanakuja pale kwa ajili ya kusaidia au wanajitoa, madaktari wa KCMC na madaktari wengine kutoka nje ya nchi. Na wazazi wamekuwa wakiwapeleka watoto wao pale, lakini wazazi wengine wameshindwa kwenda kuwaona watoto wao katika vile vituo kwa sababu kile kituo kinachaji shilingi 130,000 kwa ajili ya mtoto kupata huduma katika eneo lile. Sasa najiuliza, kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kumudu hii 130,000 kwa ajili ya mtoto wake kupata huduma katika kituo kile? Mtanzania wa kawaida kila mwezi 130,000 anaweza? Hilo ni swali la kujiuliza sisi wabunge humu ndani, ambapo katika maeneo yetu vituo kama hivi vipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuangalia tu mzazi anayeshindwa kulipia hiyo, anamwacha mtoto wake pale, anaondoka, harudi tena kumuona watoto wanatelekezwa katika vituo vile, kwa sababu huyu mzazi anaona fika kabisa kwamba mimi sina hii pesa, naendaje pale, nitakabidhiwa huyu mtoto, nitawezaje kumhudumia? Ningeomba sana serikali iangalie hili jambo kwa upande wa pili, waone kabisa zaidi wazazi wanaozaa watoto wenye ulemavu wanapata shida ngumu sana. Nakumbuka mama yangu aliwahi kuniambia wakati nazaliwa, kabla baba yangu hajaja kuniona hospitali, kuna mtu aliwahi kumuuliza kwamba hivi unafikiri Shabani ataweza kumpokea huyu mtoto? Atamkubali kweli? Hii ni changamoto ambayo wazazi wengi wanakutana nayo. Lakini cha kushangaza, baba yangu aliponiona alinifurahia na kunikumbatia, na leo hii nimefika hapa nilipo kwa sababu familia yangu iliweza kunikubali na kunilea, na leo hii mimi sijioni kama ni mtu mwenye ulemavu. Lakini na watu wengi humu ndani wananiambia kwamba wewe mbona sio mlemavu? Ni kwa sababu nimelelewa vizuri na familia ambayo ilinikubali changamoto zangu na kunilea nilipofika hapa. Sasa tuangalie ni familia ngapi zinamudu. Wamama wengi wamekuwa wakitelekezwa na mababa kwa ajili ya kuzaa watoto wenye ulemavu, na wanabaki na watoto wale wanawalea wenyewe, wanapata shida nyingi mno. Leo hii bunge hili likija tu hapa, mtu akija mtu mwenye ulemavu, wanatoa huduma ya msaidizi.
Wanatoa huduma ya msaidizi kwa sababu wanafahamu fika kabisa huyu mtu mwenye ulemavu ana changamoto, hawezi kujihudumia mwenyewe, lazima apate msaidizi. Sasa tujiulize, yule mzazi ambaye yupo nyumbani amezaa mtoto mwenye ulemavu, ni msaidizi gani, ni familia gani, au ni ndugu gani ambaye anaweza akakaa na huyu mtoto ambaye ana ulemavu atakulelea wewe? Ina maana huyu mzazi hana budi akae nyumbani aweze kumlea huyu mtoto, amhudumie. Mwingine hawezi hata kujilisha mwenyewe, hawezi hata kuoga mwenyewe. Je, serikali inamfikiria vipi huyu mama ambaye hawezi kufanya shughuli nyingine zaidi ya kumlea mtoto wake? Mimi nilikuwa naona kabisa serikali ione namna na haja ya kuona fika kabisa kwamba waone hawa wazazi aidha watafutie wasaidizi, serikali ichukue jukumu la kulea, au watafute namna ya kuwawezesha hawa wazazi waweze kupata pesa kupitia zile 2%. 2% ile isaidie wamama ambao wana watoto wenye changamoto ya ulemavu waweze kujikwamua kiuchumi, ili tuone namna gani tuweze kuona hawa watu waweze kulea watoto wao, waone fika kabisa na wao ni pati ya Tanzania hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mzuri yuko pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtu mwenye ulemavu akifika pale anapata msaidizi kwa siku analipiwa shilingi 10,000. Anapata msaidizi, anapata bajaji ya kwenda kumpeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivi vitu vyote tunafanya kijuu huku. Bunge linafanya, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafanya, lakini vipi huku chini familia? Kwa sababu kama huyu mzazi ameweza kutelekezwa na mwanaume kwa ajili ya kulea, ndugu pia wanaweza kuona kwamba huu ni mkosi kwenye familia yetu, analeaje huyu mtoto? Jamani, bunge hili naamini kabisa watu wote, sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kufatwa na shida za watu wenye ulemavu. Na ukiangalia pesa ya jimbo haiangalii kusaidia watu wenye ulemavu. Watu wanaingia kwenye mifuko yao kusaidia watu wenye ulemavu. Leo hii juzi tumepata takwimu ya sensa, lakini bado majibu hatujayapata ya kujua idadi ngapi au idadi gani ya watu wenye ulemavu ambao wapo katika hii nchi, ili serikali sasa iweze kusaidia. Sasa tunahitaji zile takwimu ili tujue katika kila jimbo kuna watu wangapi wenye watoto wenye ulemavu wanawalea, ili sasa serikali ione haja na bunge hili ishauri namna gani ya kusaidia hawa wazazi wenye hawa watoto. Leo hii naamini kabisa jambo lolote likija, aidha kwa kukatwa tozo, aidha kwa kukatwa mishahara yetu, sidhani kama kuna mtu humu ndani ataweza kuwa na sauti ya kusema kwamba jambo hili hapana, wananchi watakasirika kwa ajili hawataki kuhudumia watu wenye ulemavu. Sasa hivi tumeona kabisa watu wanatafuta namna ya kujikwamua kiuchumi, wanatumia watu wenye ulemavu. Sasa hivi kuna tamthilia ya Jua Kali. Ukiangalia mazingira ya ile tamthilia mule ndani, mtu ana NGO yake, anaita watu wenye ulemavu, anatengeneza story apate pesa, alafu anajinufaisha yeye na familia yake. Yale ndio maisha halisi ya huku nchini, sio tamthilia ile. Kuna mzazi mwingine ana mtoto wake ndani amemficha, mwenye ulemavu, anashindwa namna ya kutoa kwenye jamii, ni anaona ni aibu, anaona ni mikosi. Hivi vitu sio kwenye tamthilia, ni maisha halisi ya Watanzania. Sasa bunge hili lione namna gani ya kusaidia watu wenye ulemavu. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuja na huu mwongozo, ni mwanzo mzuri mno, serikali imeanza vizuri mno. Sasa kwa serikali hii mama, kama Mheshimiwa Rais unanisikia, ninakuomba usije kuondoka katika serikali hii kama haujatatua shida za watu wenye ulemavu, kuona namna gani ya kusaidia, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wenye ulemavu katika nchi hii ni wachache mno, na serikali hii ikiipa kipaumbele hatushindwi kitu. Kuna makampuni mengi tu ambayo yanafanya kazi katika nchi hii. Kuna pesa nyingi wanazo, CSR sijui nini na nini na nini. Mfuko wa watu wenye ulemavu ni muhimu kulea watoto wenye ulemavu. Kwa serikali hii naomba bunge hili tukufu, endapo sheria hii itakuja, muiunge mkono, kwa sababu naamini kila mtu hapa ni mlemavu mtarajiwa, kwa sababu naamini kuna wabunge humu ndani wamekuja wakiwa wazima na sasa hivi ni watu wenye ulemavu. Na leo hii sisi tuna watu tunazaa humu ndani, tutazaa watoto wenye ulemavu. Leo hii tukitengeneza msingi mzuri au tathmini nzuri ya watu wenye ulemavu kuishi vizuri, tunajitengenezea sisi wenyewe na kizazi chetu cha baadaye. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, nashukuru sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Shaaban Taya.